Watafiti mbalimbali hapa nchini watakiwa kufanya tafiti zenye tija zitakazosaidia kuibua matatizo yanayoikabili jamii pamoja na njia za kutatua, hali itakayosaidia kuwa na maendeleo endelevu katika taifa. Ni katika kongamano linalowakutanisha wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Njiro pamoja na wakufunzi, lengo likiwa kuwasilisha machapisho ya tafiti mbalimbali, ambapo naibu mkuu wa chuo hicho Taaluma, Utafiti na Ushauri wa Kitaalam Profesa Epafhra Manamba amesema jamii inawategemea watafiti, hivyo ni lazima waonyeshe majawabu ya changamoto zinazoikabili jamii.
Lazima waoneshe huo ubunifu kwamba jamii yetu hii inategemea hawa vijana, inategemea watafiti. Kwa sasa baada ya kutafiti sasa waoneshe sasa tumepata tatizo ilikuwa ni hili na sasa tufanye hivi ili kuondokana na tatizo. Kwa hiyo tunaamini kwa kiasi kikubwa kwamba yale majawabu ambayo yatapatikana hapa, na kwa vile yamepitia njia zote zile, ile proper channel yamepitia, kwa hiyo tunaamini kwamba yanaenda kutatua tatizo la jamii ambalo linatuzunguka. Ni matatizo mengi ambayo yanatuzunguka, ndio maana tumejaribu kuangalia, tumetenga kwa kitivo, tuna vitivo vinne ambavyo kila kitivo tuna kitivo ambacho kinasema masuala ya informatics, lakini kitivo kinachosema masuala ya uchumi, masuala ya accountants, lakini masuala ya leadership, uongozi, lakini masuala ya peace and security. Kwa hiyo watu wanagawa katika hayo makundi ili waweze kuwasilisha, na lengo hasa kwanza tujue kwamba tafiti zile ni kweli, lakini pia majawabu ambayo kuja nayo kweli yanaenda kutatua matatizo ya jamii ambayo inatuzunguka. Kumekuwa na mjadala mikubwa sana kwamba tafiti mbalimbali hizo ambazo zimefanyika zimekuwa hazitatui matatizo ya wananchi na hasa wa Tanzania. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu wanafunzi wetu wamesambaa sehemu mbalimbali za Tanzania na pia wameweza kuandikia maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya teknolojia, maeneo ya ushauri mbalimbali katika masuala ya uongozi, lakini masuala mbalimbali ya kifedha, masuala ya kiuchumi na masuala mbalimbali. Kwa hiyo sasa wameweza kuwasilisha hapa ili sasa jamii iweze kusikia na kuweza kutatua matatizo kulingana na majawabu ambayo wameyaleta.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wakufunzi wa chuo hicho Profesa Edson Lubua anabainisha kuwa wanaofanya tafiti wajikite kwenye changamoto za wananchi na kwenye malengo ya kitaifa ili kuleta matokeo mazuri kwa taifa.
Huko mbele tunakoenda ni kitu gani ambacho wasomi wetu, wataalamu wetu, wanafunzi wetu, walimu wetu wanapaswa kufanya ili hatimaye huko mbeleni kwa Tanzania tuweze kuwa na matokeo mazuri. Kwa tuseme kwa ujumla, kwa kweli conference yetu siku ya leo zimejikita kwenye kuleta matokeo mazuri kwa Tanzania ya mbeleni, kwa kupitia teknolojia, kupitia biashara, kupitia uhasibu, kupitia fedha, kwa mambo mengi kwa jumla kama ambavyo yamekuwa yakionyeshwa. Kwa hiyo niseme kwamba kwa ujumla tumefanikiwa. Wanaofanya tafiti, jambo la kwanza wajikite kwenye changamoto za Watanzania, wajikite kwenye malengo ya kitaifa, wajikite kwenye malengo ya UN. Wakishajikita hapo watakuwa wamejikita kwenye changamoto zinazogusa Mtanzania mmoja mmoja, lakini na dunia kwa ujumla. Maana sisi sio kisiwa, lazima tuchangamane na watu wengine ili mwisho wa wakati kama ni maendeleo yawe ni maendeleo ambayo ni jumuishi.
Nao wanafunzi wamekuwa na ya kusema katika hili. Ipo haja ya wao kama watafiti kutafuta suluhu ya changamoto za wananchi na sio kuishia kujifunza tu darasani.
Na sisi kama Tanzania sio kijiji, tunahitaji kwamba watu wetu changamoto nyingi tulizokuwa nazo ziweze kutafutiwa suluhu hizi za ndani. Maanake sisi Watanzania wenyewe ndio kutafuta suluhu zetu. Tukiletewa suluhu kutoka kwa watu wengine ambao hawaijui Tanzania, sio rahisi kufikia yale malengo yetu. Hapa tunapokuwepo kwenye mjadala, tunakutana kwa pamoja, tunashauriana na kujua nini tufanye. Serikali yetu imekuwa ikijitahidi, lakini serikali pamoja na jitihada hivyo, ni lazima twende tukawekeze kwenye utafiti. Utafiti ni gharama, na sisi kama nchi tumeona kila wakati fedha zile zinaongezwa, lakini vyuo hivi tafiti zinazofanyika naamini kama zitatumika vizuri, kwa sababu zitakuwepo kwenye maktaba, naamini nchi yetu itaweza kusonga mbele. Tumeona katika kila kitivo hapa kilivyokuwepo, kila mtafiti aliyeandika jambo ni kwa ajili ya kutafuta suluhu ya nchi yetu. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni chachu nzuri na vyuo vingine viige kutoka IAA ili tuweze kusonga mbele na tafiti hizi ziweze kutumiwa kama zilivyokusudiwa. Kwa watafiti ambao wameshafanya hivi, wasiishie tu kutumia hizi tafiti zao kwa ajili ya kuhitimu, lakini wanaweza wakazitumia hizo tafiti zao wakajaribu kwenda kule kwenye shughuli zao za kazi na maeneo mengine kwa ajili ya kwenda kuziwasilisha zaidi ili kuweza kushirikiana na wananchi kule katika kutatua hizo changamoto mbalimbali.
Kuna research nyingi pia zimefanywa na wanafunzi ambazo pia zitasaidia watu kwenye sekta mbalimbali kujua ku expand knowledge kwenye vitu wanavyovifanya. Lakini pia tafiti hizi zina mchango mkubwa kwenye serikali yetu kwa maana ya sera zinazotengenezwa na serikali. Itasaidia kuongeza knowledge kwenye sekta mbalimbali kuhusiana na masuala ya sera.
Kupitia kongamano hili la kuwasilisha machapisho ya tafiti mbalimbali zinazoikumba jamii, ni matumaini kuwa kutapatikana ufumbuzi wa changamoto mbalimbali na kuisaidia jamii kuondokana na matatizo hayo. Hii ni Daily News Digital, langu jina ni Samuel Mbaga.